Hapa hapa Tanzania.
Mm.
Ya, ila babangu ndo Mkongo, mamangu ni Mtanzania.
Mm. Okay.
Ya, kipindi nilikuwa na faza hapa.
Mm.
Faza tuseme walikorofishana na mama.
Okay.
Ya, nikaona kama vile faza naye.
Mm.
Nikaona acha sasa nimfuate maza kule basi.
Umfuate Maza Kigoma.
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa na faza, ulikuwa na unaishi na baba Kongo au sijaelewa. Ulikuwa unaishi na baba Kongo ndo wakakorofishana huko au yani ilikuwaje kwa sielewa hapo?
Mimi nilikuwa naishi na faza hapa hapa.
Hapa hapa Tanzania.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo
Mama alikuwa anaishi Kongo?
Mama alikuwa anaishi Kigoma hapo.
Oh.
aha, sasa nilichoelewa ni kwamba baba yake ni Mkongo lakini alikuwa anaishi na mama Tanzania.
Mama hapa Tanzania.
Kwa hiyo baba na mama walivyokorofishana ukaamua uende kwa mama.
Ndio.
Lakini wote walikuwa hapa hapa Tanzania, wote walikuwa wanaishi Kigoma.
Ndio.
Okay. Sawa. Mama ulimkuta katika mazingira gani?
Ya, tuseme yani nitamani hata kulia.
Mm.
Ya, nitamani hata kulia maana nilikuta mazingira yale yale kama mnavyoyaonaga kila siku.
Mm.
Yale ambayo tunayaona kwenye video ambazo unafanya
Tunaona kwenye mitandao.
Ndio.
Mm.
ndo maisha yenu halisi.
Ndio.
Du. Kazi. Watu wengi walikuwa wanaona vile, walikuwa wanahisi labda tu ni kwa ajili unataka kushutia video, labda umetafuta nyumba za design hile, lakini watu wakahisi labda sio maisha yako halisi, labda nyie mna maisha mengine.
Sio maisha yako halisi.
Pengine unaweza ukawaelezea watu ambao wanakutazama sasa hivi, wanakusikiliza kupitia Wasafi FM, maisha yenu ndo yale pale, na ni vitu gani pengine ambavyo unaviomba labda kwa watu ambao wanapenda kile ambacho unakifanya, labda wanatamani wakusaidie, waisaidie familia yako. Hem, zungumza nao.
Mi nahitaji msaada mkubwa sana. Ya, maana nikipata msaada nipate hata angalau ya kubadilisha makazi.
Mm.
Ya, maana maza anaishi sehemu ambayo sio. Tuseme sio wote tunaishi sehemu ambayo sio.
Mm.
Ya, ndio.
Okay. Maisha yenu yalikuwaje kwa mfano labda kwenye kupata mlo asubuhi, mchana, jioni, kupata mahitaji ya kila siku, pengine labda ikitokea kuna mgonjwa, na mimi una wadogo zako, si ndio? Okay, pengine labda ikitokea kuna mtu anaumwa, matibabu mnapataje? Mahitaji ya kila siku mnayapata vipi?
Yaani hapo kwa sababu mama anaga analima.
Analima.
Kwa kama vile vyakula ambavyo alilima, kama kupata mafanikio basi napita hiyo hiyo.
Mm.
Ya, ndio.
Kwa wasipopata mavuno au vitu vikiwa vijaenda sawa, mnalala, mnaweza mkalala na njaa.
Inawezekana yote.
Okay.
Ndio.
Wadogo zako mko wangapi?
Sisi wanaume tuko wawili,
Mm.
wanawake watatu.
Okay, wote ni baba mmoja na mama mmoja.
Ndio.
Okay.
Nice. Mimi nataka kufahamu kipaji ambacho uko nacho. Nataka kujua ni nani ambaye alitambua kipaji chako na akaamua kukushika mkono na ukaanza kufanya zile clip ambazo tunaziona Instagram na mpaka watu wakakujua na wakaanza kukufuatilia na wakapenda kile ambacho unakifanya. Nani ambaye aliona kipaji chako na akaamua kukusaidia?
Tuseme wa kwanza ambao walianza kuona kipaji changu ni madada zangu. Ya, ndo wakanipashia moyo. Mdogo wetu endelea, unajua, endelea. Ndio.
Na mpaka sasa hivi unaonaje? Unajionaje ukiwa pale nyumbani, labda ukipita sehemu watu wanakujua, Dogo Founder huyo hapa, umepata hata na show hivi labda kufanya, labda umeitwa sehemu ukafanya show?
Watu wananichukulia kwa uzito. Maana tuseme nimeshakuwa mzito kidogo, japo sio sana. Watu wananichukulia kwa uzito kidogo. Ya.
Okay.
Nini ambacho unatamani kwenye kazi yako ya mziki? Kitu gani ambacho unakitamani? Ndoto zako ni zipi ambazo wewe unazitamani? Wasanii gani ambao labda unatamani kuwa kama wao au wapite ambao unawatazama sana?
Mimi nataka tuseme nataka niwe na brandi kama Mondi.
Hatari. Unamkubali sana Diamond?
Ya, nakubali sana blaza yangu.
Anaweza kawa anakusikiliza sasa hivi na anakutazama kupitia Wasafi FM, au sio bwana? Hem, zungumza naye maneno machache hapa. Diamond anakuona. Nini ambacho unatamani kumwambia Diamond? Nini ambacho unatamani labda akusaidie kidogo katika kazi yako ya muziki?
Ya, tuseme blaza Mondi, nataka nikuone kwanza.
Mm.
Ya, nataka nimuone blaza.
Mm.
Ya, nataka nimuone.
Unataka umuone kwanza.
Ukishamuona utamwambia nini?
Nikimuona, inawezekana japo akinisikilia huruma, so tukafanya kazi, au anaweza kanipashia tu msanii wake yoyote ule.
Mm.
Naweza nikafanya naye kazi. Ya, ndio. Nataka sana, yaani natamani sana nimuone. Ndio.
Okay.
Chibu Dangote. Mimi nafikiri Diamond atakuwa amemsikia.
Yeah. Kwa ukubwa sana.
Kijana wa umri miaka 14 anaomba amuone, au sio bwana?
14.
Ikiwezekana afanye naye hata ngoma, au ikishindikanika, wasanii si wapo wengi.
Ampe hata msanii.
Ampe hata msanii yoyote. Msanii gani mwingine ambao unampenda labda ambao unatamani kufanya naye ngoma kutoka WCB, labda ukaulizwa sasa, labda sio mimi sasa Diamond, wewe unamtaka nani labda ufanye naye?
Yoyote ule tu toka WCB.
Awe Mbosso, awe Lavalava, awe Zuchu.
Naweza nitafanya naye kazi. Ya, yoyote ule.
Au sio eh?
Okay.
Ndio.
Sawa. Mi nataka nijue. Unajua sio kila mzazi anaamini katika kipaji cha muziki, especially.